Kutakuwa na migogoro duniani huko. Mkivuna mahindi msiuze haraka. Msifanye nini? Subirini kidogo, bei ifanyeje? Na sisi hatutofunga mipaka. Hatutofunga nini? Mzee, kwani hili shamba wakati unalima mimi nilikuja kukusaidia? Si umelima mwenyewe? Kwa hiyo hata akija mnunuzi anatoka sayari ya Mars, sisi tutakuruhusu uuze, lakini tunakushauri ukivuna mwezi ule, mwezi wangapi ule tunavuna? Wa sita na wa saba, bei inakuwa kidogo, lakini ukivumilia vumilia kidogo miezi miwili mitatu, unaweza ukapata bei nzuri kidogo. Sijui tumeelewana? Na mwaka huu Mama Samia alitoa bilioni 100 kwa pale mahindi yalivyoporomoka bei, serikali ikaanza kuyanunua kwa shilingi mia ngapi? 500. Na tutaangalia hali ya bei ya mazao, hatutoruhusu mkulima mdogo apate hasara. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunagawa hizi dawa bure za viwavi jeshi. Endeleeni kutunza mashamba yenu, fateni ushauri wa wataalam. Tutaendelea kujenga uwezo kidogo kidogo ili kuweza kuendelea kuwahudumia. Kuanzia mwakani dawa zote tunazoagiza kwa wazabuni zinazoagizwa na serikali ziwekwe lebo hapa Government of United Republic of Tanzania. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Ili mtu anaweza akaipokea hapa halafu akaenda akafanyaje? Akauza. Imetokea hili tatizo Bariadi. Tumegawa dawa za pamba bure, na mimi nitumie nafasi hii na naomba hii message iende. Nimpongeze mkuu wa mkoa wa Simiyu, nimpongeze sana mkuu wa wilaya ya Bariadi kwa kukamata watu wanaouza dawa ambazo serikali inatoa bure kwa ajili ya wakulima. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia mwakani hizi dawa tutaziwekea lebo. Zile za pamba tumeziwekea lebo, za korosho tumeziwekea lebo, na hizi za viwavi jeshi muambie watu wa ugavi, supplier yoyote anayeleta alete ameweka lebo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bure, neno bure, ili tukiyakuta kwenye maduka tuwakamate wenye maduka.